Bei nafuu ya kujenga pia hostels za wanafunzi. Nimehesabu ile pesa serikali ya William Ruto imeweka hapa Garissa County kwa ujenzi wa manyumba nafuu, kwa ujenzi wa masoko, kwa ujenzi ya hostels ya wanafunzi. Hiyo pesa yote ni bilioni 13.6, 13.6 billion shillings for affordable housing, markets and hostels here in Garissa County. Kwa hivyo kama ni masoko, tunajenga pale Garissa Town, soko inaitwa Mikono Farmers pale Garissa Town. Tutajenga hapa Dadaab, tunajenga pale Ulugo, tunajenga Modogashe, tunajenga ingine Saka, tunajenga kila mahali, hata kule Hagdera kutakuwa na soko. Vile vile hiyo affordable housing iko hapa Dadaab, iko hapo Garissa Town, iko pale Modika, iko Masalani, iko sehemu nyingi za Garissa. Hiyo hostels tunajenga TVET zetu zote, ikiwemo TVET ya Dadaab, ikiwemo Garissa University, ikiwemo ile North Eastern Region TVET, ile National Polytechnic iko Garissa, ikiwemo Garissa Teachers College. Hizo zote tunajenga hostels, wanafunzi wetu wakae karibu na chuo. Tunajenga masoko, akina mama wafanye biashara, na tunajenga hiyo ambayo ni affordable housing, na hiyo pesa yote ni 13.6 billion, kwa sababu Rais Ruto ameweka 13.6 billion hapa Garissa County ya masoko na manyumba na hostels, kwa sababu Rais Ruto ameweka 2.1 billion kujenga daraja mpya ya Tana River pale Garissa Town, kwa sababu Rais Ruto anatuwekea stima hapa Dadaab ambayo imefika hapa Dadaab, lakini inasonga ikiendelea Liboi, ikiendelea mpaka Harhar, kwa sababu Rais Ruto ametujengea hiyo barabara ya kuunganisha Lamu na Ijara na Garissa na kule mpaka Isiolo. Kwa sababu Rais Ruto amefanya mambo hiyo yote, tunasema yeye ni two term. Yeye ni two na yeye ni fire. Yeye ni fire. Yeye ni fire. Yeye ni fire. Wacha nione wale wanasema ni fire jameni. Jambo la mwisho ni mambo ya afya. Tuko na program ya kujiandikisha kwa bima ya afya, na already Wakenya milioni 26.5 wamejiandikisha. 26.5 million Kenyans are registered. Na hapa Garissa registration iko chini, muongeze, because out of 905,000 residents of Garissa County, only 195,000 have registered, 20% only. Muongeze kujisajili. Na mimi nataka kuungana na wale wameongea hapa ya kwamba hii serikali ya William Ruto imejaribu jameni. Wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo, kwa sababu hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto. Tunaita Linda Jamii, sio Linda Mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Kwa hivyo wale wanakosoa wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo. Na vile wenzangu wamesema, Rais Ruto alikuta mbolea ikiwa inauzwa shilingi 6,500, sasa ni 2,500. Hiyo ni ukweli wa mambo. Vile vile Rais Ruto alikuta shilingi ya Kenya haina nguvu. Dola moja ilikuwa inagharimu shilingi 165, ameiteremusha. Shilingi ya Kenya iko na nguvu. Sasa dola moja ya Kenya ni shilingi 128. Na ndio tunasema kwa sababu Rais Ruto anaendelea kukuza uchumi, kuimarisha uchumi, kuimarisha afya, kuongeza stima, kujenga barabara za lami, kujenga masoko, kujenga daraja, kujenga manyumba. Tunasema yeye ni rais wa two term. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Basi wacha tukamilishe sasa kwa kusema hivi. Si tumekuja empowerment? Si hao wengine wamechanga?
Mungetaka hata rais wetu achange kwa hii hafla? Niseme nisiseme?